Bwana asifiwe. Jina langu ni Lena. Leo somo letu leo ni kutoka kwa waraka wa Yuda mstari wa 11 hadi 16. Ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi, wakijilisha pasipo hofu. Ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, isiyokufa. Sorry. Ni miti iliyopukutika isiyo na matunda iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika yakitoa aibu yao wenyewe kama povu. Ni nyota zipoteazo ambao weusi wa giza ndio akiba yao waliowekewa milele. Na Henoko, mtu wa saba baada ya Adamu, alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu, kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Hilo ndilo neno la Mungu.
Sifa kwa Mungu. Habari ya asubuhi. Karibuni sana kwa ibada ya leo, ibada ya Kiswahili. Ingawaje kuna baridi, lakini tunashukuru Mungu huko mahali hapa ili kupate kusikia neno la Mungu pamoja, tujifunze pamoja. Kwa majina naitwa Moses Ngoitoi. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka na yes, nimeokolewa na Yesu na nampenda Yesu, ama Yesu ananipenda. Yes, leo tutakuwa tunaangazia hicho kifungu ya Yuda, mlango wa kwanza mstari wa 11 hadi mstari wa 16. Basi na tuombe. Ewe Mungu Baba, tufunze neno lako siku ya leo, asubuhi hii. Baba, nisaidie nilete neno lako kwa watu wako kwa njia inayoeleweka na njia ambayo wewe Mungu umepanga neno lako ipate kusikilizwa na apate kueleweka, haswa kifungu hiki. Naomba Mungu Baba ukuwe nami, nipe neema na ujasiri. Baba, naomba kwa ajili ya hao wote ambao wanakuwa wakisikiza. Baba, mioyo yao na fikira vyao iwe ikisikiza neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amina. Asanteni sana. Ni kitabu ambayo ni kuna mlango moja tu ama iko na mistari 25 pekee. Lakini hiki kitabu iko na mambo mingi sana ambayo tunaweza jifunza kama Wakristo. Ni saini mara ya tatu. Hii ni mara ya tatu ama ni siku ya tatu ambayo tunaangazia hiki kitabu. Kulikuwa na mara ya kwanza tulifunzwa na Pastor Fidel ambayo tulifanya mstari wa kwanza na wa pili. Tukafunzwa na Mark hapo mstari wa 3 hadi mstari wa 10.
Mada yetu ya kifungu cha leo ni kuna hukumu ya Mungu kwa wanaofundisha uongo na pia kwa wale ambao wanafuata uongo. Niulize tu kwa ufupi, ni ahadi gani umewahi ahidiwa na kiongozi wako wa wadi ama eneo bunge ama jimbo ama taifa? Kiongozi wa taifa wakati wa siasa ama wakati ambayo wanatafuta kupigiwa kura. Je, alitimiza ahadi hiyo? Mtu angekushawishi na kuonyeshe kulingana na ahadi zake za miaka 5 zilizopita ya kwamba hizo ni ahadi za uongo ili ajinufaishe yeye mwenyewe, ungekosa kumpigia kura ama bado ungempigia tu? Mimi kama Mkenya najua jibu. So usiseme, najua ile ambayo utasema ama ile ambayo utafanya. Sana sana sisi huwa watu ambayo ni viongozi wetu wanatuahidi vitu kubwa kubwa, wanatuahidi vitu mzuri mzuri wakati wa siasa, lakini hatupati kile ambayo wametuahidi. Wakikuja tena baada ya miaka 5 bado wanatuahidi tena. Sasa sijui kama ungepata mtu ambaye akikwambia, "Hai, hapana, hiyo ni uongo," kulingana na venye alikuwa amesema hatafanya. Sijui kama utakubali. Katika kifungu cha leo tunaangazia ishara ya wale ambao wanafundisha uongo na hatima yao ili tusiwafuate. Yuda alikuwa na nia ingine ya kuandika waraka hii, lakini kuna jambo la dharura. Kuna watu waliojiingiza kwa siri kanisani. Na hawa watu nia yao sio njema kabisa kwa kanisa. Nia yao ni wakubadili neema ya Mungu kwa ufisadi, na pia wanamkana Yesu Kristo. Haya tulifunzwa na Mark wiki 2 zilizopita. Hawa watu wanafananaje ama wanakaaje? Tutawajua aje? Hawa wenye wanabadili neema ya Mungu, hawa ambao wanapinga Yesu Kristo, ili hali bado wanakuja wakibeba Biblia, watakuja hapo mbele na bado utasikia wakitaja jina la Yesu Kristo. Kifungu cha leo kinatupa ishara ya hawa watu ili tuweze kuwatambua. Basi tutaenda kuangazia kwa mada mitatu. Ya kwanza ni mifano tatu kutoka Agano la Kale ya hawa watu ambao wanafundisha uongo, Yuda 1 mstari wa 11. Then tutaona ishara zaidi za wanaofundisha uongo, Yuda 1:12 na 13. Na basi tutaona hatima ya wanaofundisha uongo, Yuda 1:14 hadi 16. Basi na tuanze kwa ya kwanza, mifano tatu kutoka Agano la Kale. 11 inasema hivi: Ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Hapo tumeona kitu ya kwanza, tumeona njia ya Kaini, kuna kosa la Balaamu na kuna maasi ya Kora. Hawa watu wote ni wametajwa katika Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo na Hesabu. Basi Yona anamaanisha nini akisema njia ya Kaini? Njia ya Kaini ama hao watu wanaobadili neema ya Mungu kwa ufisadi wao ni kama Kaini.
Njia ya Kaini ni ile ya kuabudu Mungu vile wewe unavyojisikia ama vile wewe unavyoona inafaa kulingana na fikra yako. Kaini mwenyewe alibaini njia ama alibaini njia ambayo yeye alipata kumwabudu Mungu. Hakufuata yale ambayo Mungu alikuwa anasema ama angependa kuabudiwa. Basi ndiposa maana Yuda anatuambia hapa, hawa watu wanafuata njia ya Kaini, wanabaini ama wanabuni njia ambayo wao wenyewe wanaabudu Mungu. Njia ya Kaini ni kusema kuna njia mingi ya kuabudu Mungu. Kaini alitaka kumwabudu Mungu vile yeye anataka ama vile yeye angependa kumwabudu Mungu. Na ndio maana Mungu alimwambia kwa upole tena sana, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapaswa uishinde. Kama Kaini, walimu wa uongo wanabuni njia mbadala ya kumwabudu Mungu. Hawafuati yale ambayo Mungu mwenyewe aliweka ama aliweka ili watu wamwabudu, lakini wao wenyewe wanatafuta njia zao ya kumwabudu Mungu ama ya kwenda kwa Mungu ama ya kupata kibali ya Mungu. Wanaweka Kristo Yesu kando, ambaye njia pekee ya kwenda kwa Mungu, na kubuni njia yao wenyewe ili kujifurahisha na kujinufaisha. Utasikia wakisema unahitaji kuomba sana sana saa 9 ya usiku ili upate breakthrough. Ni kama kuna kuanga na jam ya maombi mchana, ama maybe Mungu huwa hasikii maombi sana sana mchana, ama kuna maombi ambayo Mungu hasikii mchana. Kuna mmoja tukiwa campus alikuwa anatuambia yeye alipata nguvu ya kuponya watu na anakuombea ili uanguke. Alipata hizo nguvu kwa sababu alifunga kwa mwaka mzima. Alikuwa anakula mlo moja tu kwa siku. Alikuwa anasema nini? Ama alikuwa anamaanisha nini? Ama alikuwa anataka nini akisema hivyo? Alikuwa anataka hata nasi, ilikuwa njia ya kutushawishi pia sisi tupate kufunga mwaka mzima ili tupate nguvu. Lakini tulijaribu, kwa sababu nani angependa kupata nguvu? Nani angependa kupata nguvu ambayo unaona mtu wenu akigonjeka unamwombea anapona? Ungetaka hayo. Lakini hatukupata hiyo nguvu. Hata kama hatukuomba mwezi mzima, tulijaribu wiki moja. Achana nayo. Hawa watu wengine utasikia wakisema ujiundie madhabahu ya kwenda kwa Bwana ili kutetea wakati wa shida na ukiwa na magonjwa. Ujiundie madhabahu. Haya madhabahu unajiundia kwa kuleta pesa ama kuweka kitu cha maana, na hiyo kitu unawaletea wao wenyewe. Hiyo ndiyo njia ya, wanakuambia hiyo ndiyo njia ya kwenda kwa Bwana unapojiundia madhabahu. Utasikia wakisema, watakwambia unahitaji a man of God akuconnect na Mungu. Unahitaji mtu kuconnect na Mungu. Sasa wao wametoa Yesu kando, sasa wanaweka mtu hapo, wanasema unahitaji a man of God. Na huyo man of God ni yeye. Friends, Mungu aliweka njia ambaye sisi wote tunapaswa kumwabudu yeye. Na hiyo njia ni Yesu pekee. Hakuna njia ingine, hata utoe mali yako yote ama uombe kwa mwaka mzima na huna Yesu, ni kazi bure. Kuja kwa Yesu na utapata kibali cha ukweli. Utapata madhabahu ya ukweli. Utapata breakthrough ya ukweli. Na yeye mwenyewe ndiye ako na uwezo ya kuconnect wewe na Mungu ama Mungu Baba kwa ukweli. Njia ingine ambayo Yuda anatuambia hawa watu wanaenda katika kosa la Balaamu. Kwa kupenda fedha na kujinufaisha, Alimfundisha ama Balaamu alimfundisha Balaki atie kwaso mbele ya Waisraeli kwamba wafeli watu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kusini. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo 2:14 nasema hivi. 14 inasema hivi: lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwaso mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kusini. Hivyo ndivyo Balaamu alifanya. Na kwa nini alifanya hivi? Pia utaona hayo katika kitabu cha Hesabu mlango wa 31 mstari wa 16. Ili hali Mungu alimuonya mara kadhaa, bado Balaamu hakuwa moyo wake haikuwa kwa Mungu. Bado alimshauri ama alimuagiza ama aliadvise Balaki njia ya kutia wana wa Israeli kwa shida. Na hakika ukisoma katika Hesabu 25 utaona venye wana wa Israeli ambayo walikufa kwa sababu ya hii shida ambayo Balaamu alikuwa ameadvise Balaki kumfanya kwa sababu ya wana wa Israeli. Walifanya dhambi, walivila sadaka, walivila ama walikula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na pia walisini. Ingawaje Balaamu hakuweza kuwalaani wana wa Israeli na badala yake aliwabariki kulingana na amri ya Mungu, Balaamu alitaka kumfurahisha Balaki ili kujinufaisha kifedha. Ni ukweli alifuata amri za Mungu na kusema kile ambacho Mungu aliweka mdomo wake, lakini moyo wake haukuwa kwa Mungu. Ilikuwa kwa Balaki na mali ambayo alikuwa ameahidiwa. Alikuwa anataka kujinufaisha. Ingawaje kusema ile ambayo Mungu alikuwa na hakupinga yale ya Mungu, bali moyo wake haikuwa hapo. Yuda anasema nini ama anatuambia nini? Hao watu wanaofundisha uongo ni kama Balaamu, wanawapoteza wengi, bora tu wao wenyewe wafaidike. Mfano nzuri ni ile ya Shakahola. Mtu mmoja anaongoza wengi wafunge na kuwashawishi walete mali yao kwake. Watakwambia haina haja ya wewe kuwa na mali huku duniani, leta kwa Mungu. Kumbuka kwa Mungu ni kwake, ama ni yeye ndiye unamletea. Wakisema leta kwa Mungu. Basi tufanyaje? Wapenzi, msiamini kila roho, bali sijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Yohana anatuambia hivyo katika Yohana 1:4 mstari wa kwanza. Swali ni tutajuaje? Yohana anasema kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Kukiri Yesu sio tu kwa mdomo, kwa sababu kila mmoja anaweza kiri Yesu. Na kila mmoja anasema mimi nampenda Yesu Kristo, lakini hata kwa matendo na kwa injili ambayo unahubiri, hiyo ndiyo kusema ama unakiri Yesu. Tutajua aje wewe unahubiri Yesu Kristo ama unakiri Yesu Kristo? Kwa yale matendo mnafanya, tutaangalia kwa sababu ya ile matendo ambayo hao watu wanafanya. Na ndio maana Yesu Kristo alikuwa anasema ya kwamba, alikuwa anawaambia wafuasi wake ama wakati ule anawaambia hawa watu ama Wafarisayo, mfanye vile wanavyowaambia, lakini msifanye vile wanavyofanya, kwa sababu wanakuambia hili lakini wanatenda kitu kingine. Yuda anamaanisha nini akisema maasi ya Kora? Kora pamoja na Dathani na Abiramu waliwaongoza watu kama 250 kukana mamlaka ya Musa na Haruni. Kilichowatendekea siku iliyofuata kiliwafanya wana wa Israeli walioko kule Kuomba mguu wa tatu. Waliwakimbia. Kora na wale wote waliomkana Musa walimeswa na ardhi wakiwa hai, na wote wakaangamia. Kora, Dathani na Abiramu waliwafanya watu wapinge mamlaka ya Musa na Haruni, na hivyo kulikuwa na hukumu ya Mungu. Walimeswa na ardhi wakiwa hai. Yuda anatuambia manabii wa uongo ni wapinga viongozi wa kanisa na mamlaka iliyowekwa na Mungu kwa kanisa. Kama Kora na kikundi chake hawasikii mawaidha ya viongozi waliowekwa na Mungu. Ni vyema pia kujua kwamba hawa viongozi wanaongoza wengi kuangamia kama vile Kora alivyofanya. Kwa hakika hawa watu wao wenyewe wanataka tu kujinufaisha. Hawajali kama wewe ama watu wengine wataangamia. Yuda anatuambia nini wapendwa? Anatuambia hawa watu ni mitume ama viongozi au manabii, walimu wa uongo, watenda kazi kwa hila. Wanajigeuza wawe mfano wa mitume, manabii wa Kristo, ili hali wao ni watume wa shetani waongozao wengi kuangamia. Paulo ndiye alikuwa anaandika haya maneno katika kitabu cha Korintho, 2 Corinthians 11 mstari wa 13 hadi 15. Hizo ndizo mifano tatu kutoka Agano la Kale. Ishara zaidi. Ukiangalia katika mstari wa 12 hadi 13 inasema hivi. Acha nisome. 12. Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi, wakijilisha pasipo hofu. Ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika, yakitoa aibu yao wenyewe kama pofu. Ni nyota zipoteavyo ambao weusi wa giza ndiyo akiba yao waliowekwa milele. Yuda ametaja vitu kadhaa. Amesema ni hawa watu ambao wanafundisha uongo ni kama ni manabii wa uongo, ni kama miamba hatari. Ama kwa English tunasema hidden reefs. Miamba ni kama jiwe ama ni mawe yaliyoko ndani ya bahari, na haswa ni hatari sana kwa meli. Basi hata watu au walimu wa uongo kama vile miamba zinahatarisha safari ya meli na maisha ya wale walioko ndani, walimu wa uongo vile vile ni hatari sana kwa spiritual progress ya kanisa, kwa sababu lengo lao kuu ni kujinufaisha. Hata kwa karamu zenu, si ati wako kwa sababu wanawapenda, lakini wako pale kwa sababu wao wenyewe wanataka kujinufaisha. Alisema pia ni mawingu yasiyo na maji. Hakuna kitu mbaya kama wakati wa ukame, unaona mawingu lakini hayana maji. Haswa kwa watu kama mimi ambayo ni wafugaji. Unaangalia kesho, kesho kutwa, hiyo siku ingine, hiyo siku ingine, lakini hakuna mvua. Hawa watu ni kama tu hiyo mawingu. Hakuna kitu unapata ya kwamba tumaini lako linapondwa, linakuwa crushed. Walimu wa uongo ni kama haya mawingu. Hawana kitu ya kukupa kinachoweza kujenga imani yako. Wanasikitisha tu kwa huzuni sana matarajio ya wale wote wanaofuata injili ya ukweli, ama wale ambao wanataka injili ya ukweli. Na wanakuambia ukweli, hawa ndo wengi katika karne ya saa hii.
Yuda pia anasema hawa watu ni kama ni miti iliyopukutika isiyo na matunda. Walimu wa uongo hawana matunda ya injili ya kuonyesha siku ya Bwana. Ni kama mango tree ikikosa kutoa matunda, we consider it useless. Ni kama mawimbi ya bahari. Yuda pia anasema hivyo, hawasuiliki ili hali nguvu zao zinaishia ufukweni. Wanajulikana sana kwa sababu ya injili yao na kuonyesha ni kana kwamba wanaenda kuwa kwa miaka mingi, lakini ilhali movement yao itakuwa tu kwa muda mfupi sana. Wakikufa ni hivyo, inaisha. Pia anatuambia kwamba hawa watu ni kama nyota zipoteazo. Kwa ufupi tu, walimu wa uongo ni wa muda tu, mwanga yao ni ya muda mfupi sana. Fikiria nami kwa muda tu, kiasi tu, mwanga wa nyota zipoteavyo vile humulika. Ni zile nyota ambazo zinaendanga shwap, zikiendanga hivi. So hawa watu ni kama tu hawa watu. Hivyo ndio Yuda anatuambia. Zinaenda kama zinapotea. Mwanga yao ni wa muda mfupi sana. Utazania watasimama lakini hawako. Ushawishi yao ni ya muda mfupi sana. Mstari wa 16 inatuambia hawa watu ni wa kunung'unika na ni wa kulalamika. Hawa watu wanafundisha na hiyo wananung'unika ama kulalamika juu ya nini? Ni juu ya viongozi wa kanisa, hata kama vitu zinaenda sambamba. Wao ni kulalamika tu, kwa sababu lengo lao ni kujitosheleza tamaa yao tu. Hawana nia njema kwa watu wa Mungu. Ni wenye kiburi. Hawataki mawaidha, hawataki kuingia chini ya mamlaka ya viongozi wa kanisa ama kusikia neno la Mungu ama kuingia hata chini ya mamlaka ya kanisa ya neno la Mungu. Wana upendeleo, wanapendelea sana sana wenye cheo kama politicians na matajiri, na pia wao wanapenda wakipendelewa. They like to be recognized. Yuda anatuambia nini kwa ufupi tu ama kwa sentensi moja? Anatuambia hawa walimu wa uongo wako kwa ajili ya tumbo zao na kujitosheleza na kutosheleza tamaa yao. Hawana nia njema kwa watu wa Mungu. Hatima yao ni nini? Yuda anatuambia akiba yao ni giza nyeusi iliyowekwa milele. Hiyo ni mstari wa 3. Pia alinukuu Henoko akisema, hivi ndivyo Biblia inasema, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotefu walizozitenda bila kumcha Mungu. Ole wao kama hawatatubu na kuachana na uovu wa kupoteza watu. Hukumu ya Mungu iwaja, uongo yao, hekima yao, mwanga yao itafika mwisho. Na kwa hakika there is this dreadful declaration ambayo ndiyo ya kuogofya ama inaniogofya mimi katika Biblia, penye Yesu atakuwa anaambia wale ambayo hawamchi Mungu. Penye alisema ya kwamba atakuwa anawaambia ya kwamba sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kama hawatatubu dhambi zao, kama hawatabadilika, basi watasikiza ama wataambiwa hilo statement, that statement, hiyo sentensi, hiyo neno ambayo Mungu amesema, hiyo itakuwa yao kama hawatatubu. Kwa hakika hukumu ya Mungu inakuja iko kwa sababu ya wale wote wanaofundisha uongo na wale wanaofuata wao. Basi tufanye nini? Kitu ya kwanza tutafanya ni kutoroka. Kama wewe umekuwa ukiwafuata hawa watu, kama umekuwa ukiwasikiliza, unawafuata polepole kwa social media ama kwingine, Polepole tu hawa watu watakuelekeza kwa njia ambayo sio za haki, na wewe utaangamia pamoja nao. So the best way ya kufanya ni toroka. Cha pili ambayo tunafanya ni soma neno. Soma neno la Mungu, na hivyo basi tutakuwa katika imani yetu na hatutatupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Soma neno la Mungu na hawa watu utawajua, utaweza kuwatambua. Kitu ya tatu ambayo tunafanya ni ombea hawa wanaofundisha uongo pamoja na wafuasi wao. Kitu cha muhimu ambacho unaweza fanya kwa ajili yao ni waombee, ya kwamba Mungu atawarudisha kwa njia ambayo ni ya haki, ama njia atawarudisha kutoka njia yao ya uovu na warudi kwa Mungu. Kuna ingine ambayo sikuwa nimeadd, lakini sasa wacha niseme, fuata maagizo ya wale viongozi wa kanisa, haswa wakituelekeza wakati ambao tuko kama saa hii, ya kwamba huyu mtu ahubiri ukweli, huyu ahubiri ukweli. Ni mzuri hata nasi tuifuate na kulisikiliza. Basi na tuombe. Yesu Kristo, tunasema ni asanti kwa sababu ya neno lako. Tusaidie basi tuweze kuzingatia haya yote ambayo umetufundisha asubuhi ya leo, ili nasi tupate kusimama kwa imani yetu, tusiwe wale ambao wanachukuliwa na upepo ya aina yote ya upepo ambayo ni ya mafundisho ambayo si ya ukweli. Basi Yesu Kristo tunaomba tupe neema na tupe nguvu ya kusimama. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Asanteni sana.